Kwa shetani kuna roho wanaotumika kwa shetani, na kwa Mungu kuna roho wanaotumika kwa Mungu. Kwa shetani kuna roho wanaotumika kwa shetani kwa ajili ya watu wa shetani, na kwa Mungu kuna roho wanaotumika kwa Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu wote. Hiyo kanuni usije ukaisahau hata mara moja, hata mara moja. Kuna roho ambazo zinatumika kwa ajili yako na upande wako wewe. Hauko peke yako. Wewe ni mtu wa thamani sana. Chochote ambacho unakitamka, kuna roho wa Mungu ambao wanaingia kazini kwa ajili yako, ijapokuwa hawaoni. Wewe ni zaidi ya mtu ambaye hajaokoka, unalindwa pande zote. Kokote unakokwenda, tembea, tembea kifua mbele, unalindwa. Ikiwa mganga anaweza akatuma roho ya aina fulani iende ikamwangamize mtu, unaweza ukatuma roho ya aina fulani kwa ajili ya maisha yako wewe mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua roho inaweza ikaenda ikaingia ndani ya mtu, alafu ikaanza kufanya ambacho, alafu yule mtu akaanza kufanya ambacho wewe unakitaka. Roho inaweza ikaenda ikaingia ndani ya mtu, alafu baada ya kuingia ndani ya mtu ikaanza kufanya, yule mtu akaanza kujikuta anafanya kile ambacho wewe unataka afanye. Ndicho ambacho waganga wanakitumia kwa vijana ambao wanawaendea ili wawapate mabinti. Kijana akienda kwa mganga ili ampate binti fulani, baada ya kulipa sadaka zote na pesa zote na gharama zote, kuna roho inatumwa. Ile roho inaambiwa nenda kaingie kwa yule binti. Kwa hiyo huyu kijana anapokwenda kwa yule binti, wakati anazungumza, muda huo haongei na yule binti, anaongea na ile roho ambayo iko ndani ya yule binti, inaanza kumuendesha. Kwa hiyo hata kama amchukue aende akalale naye, aende naye vizuri kabisa, maana kuna roho imetumwa imuingie. Kwa hiyo anajikuta anakwenda kuzini na yule kijana vizuri bila shida. Baadaye hivi ilikuwaje kuwaje? Na hata jioni akija tena anajikuta hawezi kumkatalia, kuna roho imetumwa iende ikaingie ndani ya mtu. Inawezekana kabisa ukatamka roho ikaenda ikaingia kwa mtu anayekwenda kukufanyia interview mahali fulani, alafu akajikuta anasema ndio kwa kile unachokisema, alafu baadaye ameshapiga sahihi zote na mili yote imeshaungwa, geng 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 geng, mkataba wa miaka 10 mbele, anashuka, hey, hivi ilikuwaje kuwaje? Roho ile imeshatoka, imeshatimiza ambacho nikisema. Bwana Yesu asifiwe. Roho inaweza ikaingia kwa watu, wakaruka biashara zote wakaja kwenye biashara yako. Kwani watu wanafanyaje wakitaka kuzuia biashara ya mtu? Mganga au mchawi akitaka azuie watu wasinunue kwako, anachokifanya anatuma roho zinakwenda kuingia ndani ya watu. Wale watu biashara yako wanaanza kuiona ni kituko. Akiangalia ni pepo, anaambia hapa usinunue, hapa pita, hapo usiguse, hapo pita. Unashangaa kuanzia asubuhi mpaka jioni kwako kanunua mtu mmoja, amenunua watu wawili, lakini kwa mwenzio amenunua watu 150, mpaka wateja wako uliowazoea wamehamia kwake. Kumbe mwenzako ni mjanja, ameenda kwa mganga, kalipa sadaka, kalipa kila kitu, katoa na nini, katoa na ujira, alafu imeachiliwa roho. Ile roho inakwenda inaingia ndani ya watu. Na kwa bahati mbaya zaidi, katika jamii hii tulionayo, watu ambao hawajaokoka ni wengi kuliko watu ambao wameokoka. Na hata kama wapo ambao wameokoka, wameokoka kwa maigizo maigizo. Ni wajanja wajanja kwenye wokovu. Kwa hiyo roho zinawaingia tu kutoka kwa waganga. Anajikuta anafanya kitu ambacho hakufikiria kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa mfano wachawi wakitaka hii Ikuti ielemewe na uzinzi au labda ielemewe na ulevi, wanachokifanya wanaachilia roho ya aina hiyo, inakwenda kuwaingia vijana wote. Wote wanakuwa walevi, wote wanakuwa wazinzi, wote wanakuwa wezi. Washangaa, mbona Ikuti ina wezi wengi? Mbona Ikuti ina majambazi wengi? Mbona ina wazinzi wengi? Roho imeachiliwa, wanazini pasipo kujijua. Sasa waganga na wachawi wanatumia mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, kwa roho ambazo wanazo kutoka kwa shetani. Wewe za kwako kwa nini utumii? Na Mungu amekupa. Elisha akasema sasa ili jeshi lipigwe upofu, likapigwa upofu pale pale, pam, likapigwa upofu. Wewe adui anakuzunguka, huna unachosema.
Lazima ujifunze kutangaza kwa adui zako kwamba ninao malaika kwa ajili yangu, na atakayenigusa, malaika nilionao ni malaika wa vita, watafyeka kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Malaika nilionao ni malaika wa vita kwa ajili ya maisha yangu. Wako malaika wa vita kwa ajili yangu kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo naamua kuwatumia, naamua kuwatumia kwenye maisha yangu. Sitazidiwa na wachawi, sitazidiwa na waganga, sitazidiwa na wasoma nyota kwenye eneo la mamlaka, kwenye ulimwengu wa roho. Kuanzia leo nitawatumia malaika wangu niliyopewa kwa ajili yangu, ili wawe na mimi kokote ninakokwenda. Nitawatumia ninaposafiri, nitawatumia ninapolala, nitawatumia kazini kwangu, nitawatumia kwenye biashara yangu, nitawatumia kwenye elimu yangu na popote ninapokwenda. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kaya rabasata manta ya rabasata robo heke manda rabasata.